The mic and make sure it sound right, boy.
Toka red corner, huyo hapa Karim Mandonga ambaye mpaka sasa amepanda ulingoni kwa jumla ni mara 5, lakini kwa rekodi zake ameshinda mara 1, lakini amepoteza mara 3 kwa KO draw 1. Staili yake ni orthodox. Namleta kwenu bondia kutoka Tanga, kwa mara ya kwanza anapanda kwenye professional boxing. Huyu si mwingine ni Salim Ali.
It sound right, boy.
Mabondia wote wawili kwa ajili ya kuanza pambano.
Maneno matatu: stop, boxing and break. Tii sheria zangu wakati wote wa mchezo. Usizunguke, usipige nyuma ya kichogo wala usipige chini ya kitovu. Ukifanya faulo zaidi ya mara mbili na kukata pointi. Na kumbuka hii ni boxing, sio mieleka. Ukikupatia kumbatia na kuleta viboko na kudisqualify, nitakuwa mkali sana kuyasimamia haya. Pia na wewe mwenyewe jilinde. Touch glove.
Second out of the ring.
Naam, nimeliona.
Dakika ngapi? Dakika ngapi? Dakika ngapi? Chap chap kabla sijaanza kutangaza.
Hii nafikiri raundi mbili tu.
Na hili pambano lenye raha.
Raundi mbili tu.
It sound right, boy.
Nasukuma ngumi pale. Shughuli hiyo. Shughuli hiyo. Mandonga. Tayari hapo ya kwanza. Shughuli hiyo. Leo ni blues. Leo.
Moja kati ya makosa ambayo Mandonga amekuwa akiyafanya kila siku, amekuwa na tabia ya kudondosha mikono yake kwenye clinching. Wakati wa kukumbatia anakuwa mikono iweke juu, kitu ambacho ni hatari sana kwake.
It sound right, boy.
Shughuli moto. Naiangalia ile sura ya Mandonga. Unaijuaga sura ya Mandonga?
Naona na macho yashaanza kubadilika, amekuwa mekundu
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Mandonga mtu kazi.
Tusubiri tuone.
Labda Sekulu anajua ngumi mchokoko. Alikuja rafiki yake mkubwa sana Sekulu. Alikuja Toto. Hapana, safari kwa sababu hakufanya mazoezi hapa muda mrefu. Alikuwa tu siku mbili tatu kupigishwa padi akaelekea Morogoro. Mandonga mtu kazi, naona amekuja kivingine, naona kwa sababu amepata baraka za Lamajaa. Naona raundi ya kwanza tu ameweza kutuonyesha maajabu. Sasa watu wanataka apigwe. Akishinda itakuwaje? Mandonga analeta mbwembwe, unaona ameiva bwana.
It sound right, boy.
Mandonga mpinzani wake amepiga right uppercut. Nimeona kuna kitu kimeonekana tofauti, yani kwamba amebobbing. Tumeiona pale, unaona anaanza kupata mbwembwe. Kija kupata
Sasa hili moja kati ya makosa ambayo Mandonga anafanya wakati wa clinching, huwa ana tabia ya kuacha kichwa chake wazi, kitu ambacho ni kosa sana kwake, kwa sababu
Haya, Mandonga huyo. Mandonga anataka kumaliza.
Mandonga anataka kuonyesha Watanzania kwamba amekuja kivingine, sio Mandonga yule. Bwana.
Shughuli kweli kweli hapa. Mambo bado yanaendelea.
Mandonga tunaona anapiga ngumi nzuri, anaonyesha mbwembwe. Unaona? Mambo ya
It sound right, boy.
Nikwambie Aidan, mmoja wa watu ambaye anatufuatilia kwa muda huu,
Naam.
manager wa radio Baran Musa.
Naam.
Sound right, boy.
Haya, Mandonga, piga lile dude lako. Mandonga anapiga jab, anaweka jab, Mandonga anavamia.
Sasa ujue tatizo la Mandonga hana tahadhari.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Kiukweli yani hana tahadhari, na Watanzania wengi wanapenda apigwe kutokana na kupiga juu. Kupigwa juu wake sio wa kuachia. Anapigwa kweli.
Kama mabouncer kwenye gym.
Anakuwa open. Yeah, kwa hiyo akiwa open akipigwa punch inanasa sehemu muhimu na anaanguka kweli, na unaona kabisa hapa atakutana na punch.
Haya.
Akienda kupiga na tahadhari anakwenda mzima. Mtu akiachia right huko au left huko lazima akutane nayo.
Mandonga
Na yes, nafikiri hii ni fight ambayo endapo kama angekuwa anapigana na mtu ambaye ana akili kubwa ya masumbwi, basi hiki ambacho anaongea Mfaume angeweza kukitumia, kwa sababu Mandonga amekuwa kijanja wazi sana.
Ametuonyesha utofauti, ametuonyesha utofauti kwamba anashusha mikono, anaonyesha kwamba burudani, lakini akienda kupiga atakuwa na tahadhari, ndio hicho kinacho
miguu yake, miguu ya Mandonga sielewi. Miguu yake sielewi, miguu kama imekosa stamina.
It sound right, boy.
Alisimama mwenyewe afu miguu inatetemeka yenyewe. Ngoja muone akisimama hapo. Miguu, angalia, angalia miguu, angalia miguu, angalia.
tukazi kwanza
Mandonga burudani.
na tayari jichoni naona kama amevimba jicho la kulia, nafikiri amegonga na kichwa.
Jicho la kulia kavimba. Hapa kila mmoja na ya kwake.
Ninachokiona kwa Salim Abeid, yupo kwenye survival mode, yani anachokifanya hapa ni kusurvive tu, lakini sioni chochote ambacho anafanya kwenye fight.
Yeah, kabisa.
Yeah, sioni.
Na kama unafungua TV yako, ni Salim Abeid Mandonga tayari kashavimba ndonga moja.
Mandonga analinga ujue.
Ilikuwa inaendelea tamu kabisa. Tatizo la Mandonga ngumi anatoka nayo Kariakoo anakuja kuipiga Oysterbay.
Mandonga anacheza ngumi kwa kulinga kwamba leo idadi ya mdomo wa miguu yako ana uhakika, lakini ngumi hazina mwenyewe.
Na bahati mbaya anapotupa punch huwa anakwenda mzima mzima.
Ndio hicho.
It sound right, boy.
Anapiga moja ya kwenda moja kwa moja. Mandonga anacheza amekasirika. Sioni ule utani wake tena. Ila Mandonga ana bega la hatari.
Mashabiki wanasema tunataka tuonyeshe ngumi mchomoko.
Wanaitafuta mchomoko. Haya. Hii ndio anaangalia nje hii. Hiyo ya nje hiyo. Akipigwaga akidondoka akiinuka. Mandonga we. Mandonga we. Aya.
It sound right, boy.
Kweli aliniahidi na vitu tunaviona bwana.
Tunaviona.
Yeye kasema mchomoko, mimi nachongojea ni mchomoko. Mambo ya footwork mimi siyataki.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bwana, angalia, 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 angalia.
Nakumbuka ile pigo nilifanya kwa pengo hili.
Mambo yako ameyachota.
Afu kaja siku mbili tu.
Mwangalie Mandonga. Mwangalie Mandonga.
Kama Drunken Master.
Duncan Master, check, check.
Drunken Master.
Yaani kaja na kozi siku mbili tu kuchukua vitu aje kuonyesha Watanzania.
Huyo, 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 huyo.
Yes, yes.
Sasa tatizo anapopeleka ngumi Mandonga ni kama angalia anapopiga. Haya. Mandonga anapiga jab, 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 jab combination. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Mandonga hataki kushika Mandonga, hataki, anamkataa. Refa. Mandonga alikuwa kashamchomoa pale. Hiyo imemkuta na yeye, wamepigana wote.
It sound right, boy.
Mandonga asipoangalia kitamkuta kitu kwa sababu hana tahadhari.
Yes. Nafikiri amekuwa na overconfidence ambayo inamfanya aondoe tahadhari. Ukiangalia mikono yake iko down. Kwa hiyo ipo wazi, kichwa kiko wazi, na bahati mbaya Mandonga hana head movement nzuri sana. So hii ni hatari sana kwake yeye.
Mtazamaji unayeangalia Azam TV hivi sasa, huyo ni Karim Mandonga ambaye anasema akipigwa
Kama atapiga, kama atapiga.
Kama yeah.
It sound right, boy.
Ni rais amecheza mapambano mengi ya ndani na amepeperusha bendera ya Tanzania, yupo vitu hivi anavyoona, naamini havitoweza kujirudia tena.
Moja kati ya makosa ambayo tulikuwa tumeacha muda mrefu hatuyaoni.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Hii ngumi ni burudani. Na huwezi ukajua nani anapata nini katika hiyo, na ukimpa matokeo tofauti kwa kitu ambacho hakipo unakuwa umemtoa katika nini. Haya, bado zinapigwa. Bwana, Aidan.
Yes.
Mbona na kijana wa Tanga kama anaona
Yeah, of course hapa tunachokishuhudia ni kwamba brawlers wawili wamekutana, yani mabondia wawili ambao wao hawapigani, wanagombana kwenye ulingo. Mandonga anagombana na Salim Abedi anagombana pia. Kwa hiyo ni mwendo wa kubadilishana punches, lakini kitu pekee ambacho naona kimekosekana kwa mabondia wote wawili ni upangiliaji wa punches zao. Sijaona utulivu katika kuchagua maeneo ya kulenga kwenye mwili wa mpinzani, kitu ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi kushuhudia fight ambayo kumekuwa na punches nyingi ambazo zinarushwa, lakini idadi ya punches ambazo zimekuwa landed kwenye maeneo ni chache sana, kwa sababu accuracy ama usahihi na timing pia ya mabondia wote wawili Mabedi.
It sound right, boy.
So imekuwa ni fight ambayo tunashuhudia tu mikono ikifunguka, punches zikirushwa, lakini hakujawa na usahihi na timing nzuri kwenye utupaji wa punches zao, na mwisho siku imekuwa ni na hii ni knockdown ambayo tulikuwa tunazungumza. Haikuwa knockdown kwa sababu Karim Mandonga alimsukuma.
Mimi kama nilivyozungumza kwa rais wetu wa chama cha ngumi cha TPBRC, matukio kama haya anayaona na hii ndio mwamuzi wa mwisho. Nafikiri atawaita, atawaelekeza. Mchezo sio mchezo wa kujificha, mchezo ambao unaonekana na pia so lazima Azam TV kila mtu hata asijue box anajua kabisa kwamba hapa mtu kasukuma.
Naam. Yeah. Mchezo wa wazi.
Kwa nini
It sound right, boy.
Refa hajahesabu. Refa hajahesabu. Kwa nini?
Rais Chaurembo Barasa yupo na namuona hapa.
Oh! Hili ni pambano, niongee ukweli.
Anayaona matukio kama haya ambayo
Kio refari, huyu refari wa kati ningekuwa mimi ni Chaulepo Palasa namfungia kabisa.
kabisa.
Hafai kuchezesha pambano. Hajamhesabia mpaka sasa hivi, hajamhesabia.
Natamani kasema
Hajamhesabia mpaka dakika hii.
Poor referee.
Mpaka dakika hii hajahesabu chochote.
Poor referee.
Very poor, very poor referee.
haifai.
Hafai kabisa.
Tuangalie refaria sababu na rais
Referee ni mbovu.
It sound right, boy.
anaona haya sio maigizo.
Rais wa ngumi yupo, katibu ovyo, ni refa wa ovyo, refa ambaye hapasi.
Poor referee.
Yaani hii ngumi kisha hapaswi kuwa katika jopo la majaji kabisa.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Below standard.
Kwa sababu ni mbovu, below standard, na anaweza akasababisha ugomvi.
Chini ya kiwango. Chini ya kiwango.
Haya sio maigizo.
Naam.
Mimi nipo katika tasnia hii.
Naam.
Kuna watu ambao wengi wanataka kuwa kama Mfaume, matukio kama haya hayafai.
Hiyo ilikuwa ni counter punch nzuri, imenasa kwenye kichwa cha Mandonga, kaanguka.
Takiwa muhesabie.
Mwamuzi anatakiwa kumhesabia Mandonga, lakini bahati mbaya hajahesabu hii kama knockdown.
Kama mimi nipo kwenye kazi kama hii, siwezi kufurahia tukio kama hili. Sawa, Mandonga yupo, ametoka mwamuzi, tunamsupport na tumemsupport kwa ajili ya
Naam.
Refari ni mbovu.
lakini angetakiwa timu yake refa amhesabie.
Refari anamfrustrate huyu bondia kutoka Tanga. Toka nilikwambia raundi ya kwanza alichokuwa anakifanya huyu refari akikuwa sawa sawa.
Naam.
Haya mwanzo
Kwanza akamhesabia knockdown ambayo Mandonga amesukuma. Utaweza kuiangalia. Ya kwanza hiyo.
tena akakutana nayo. Akakutana na right hand hatari sana.
Right
It sound right, boy.
Hatari sana akakutana nayo.
Refa anaharibu ngumi.
Sound right, boy.
Tusubiri kwanza, kuna jambo muhimu sana ambalo mwenye ngumi zake rais wa TPBRC si mwingine Chaurembo Palasa ana ujumbe, ana jambo anataka kulizungumza kuhusiana na pambano hili, taratibu na sheria zote.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.